Watoto. Oh, si muda wa shule. Acha sumukia ya mgongo. Msikimbie, subiri, subiri, njoo. Njooni. Njooni kwanza hapa dogo zangu, njoo. Njooni tukae kitako. Nielewe, njoo. Wadogo zangu, oh, si muda wa shule, nyinyi mnafaja.
Si tulikuwa tuna mizunguko yetu tu, tumetoka hivi tukasema ngoja tupitie huku kwa tukaangalia hata vibungo dogoli, kuna vyakula huku vinapatikana vya matunda matunda huku.
Mlevi makini, mlevi makini, oh, ukimwona eleweni.
Wewe ulisema ndio ulipiga simu, si ndio?
Ndio.
Unamfahamu labda?
Simfahamu.
Sasa mbona inaonyesha kama wewe ndio ulofanya ile tukio?
Hapana, sio.
Umepiga simu hali ya kuwa uko wewe mwenyewe. Kwa hiyo hapo kijana, usipoangalia unaweza ukawa unasaidia polisi kwenye hili.
Wadogo zangu, najua mimi mwenyewe nilikuwa mwanafunzi. Oh, huu ni mimi nimepitia. Anachosema wewe hicho ni kweli?
Ya. Ni kweli mzee, tunaingia hivi ni pale. Kuna matunda fulani hivi waga sisi tunayakubali sana yani. Kwa hiyo tunapitia afu tunaingia zetu kiskuli yani.
Poa. Kwanza nimegundua nyinyi shule mpendi. Muda huu ni muda sahihi wa kuwa darasani, maanake sasa hivi hata sehemu sina. Kwa kuangalia hata hali ya hewa sasa hivi ni muda wengine wanaingia madarasani. Nyie mpo kitabu tena uko chini, wamekuja kubana nyinyi.
Mlevi makini, mlevi makini, oh.
Ule ugonjwa ulioniacha nao bado sijapona, hata mapenzi ulioniacha nayo yamebaki
Yangu wao jamani. Za siku nyingi rafiki yangu jamani, umenisusa.
Hamna shoga yangu, sijakususa, majukumu mengi.
hospitalio ya dunia nzima nimezunguka mlima majibu hakuna, hata ngoma sina,
Ah, nipe habari za huko ulipotoka hapo shoga yangu. Maana sasa hivi mimi nimekuwa wa ndani.
Za huko nzuri tu, lakini ninavyomuona shemeji yangu Lama kwa sasa hivi anapitia katika wakati mgumu.
presha sina, ugonjwa sina, jina lako ninalo, uwepo wako ni kuwa mzima, ninaona giza.
Mimi Lama kwa kweli sio kama nimemkimbia. Ila kuna matatizo yalitokea tu kwa babu yangu. Sio kama babu yangu anaumwa.
Wewe umevurugwa bwana?
Mzee unatuzingua bwana.
Najua mnajidanganya sana. Elimu ni muhimu kuliko kitu kingine. Mnaweza mkasema elimu haina chochote, maanake nyinyi muda mnatumia vibaya. Nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Kati yenu ambaye ana lengo la kutokuwa na familia ni nani kati yenu nyinyi wawili? Sote mna malengo ya kuja kuwa na familia?
Sana.
Ya, nijibu ndio. Na kila mtu hapa anaishi kwa mzazi wake.
Nilikuwa napita tu. Hiyo kupita nilipishana na mtu njiani nimevaa nguo nyekundu, ndo nikafika hapa nikakuta hii maiti, ndo nikachukua hatua kukupigia wewe.
Hapana. Ndio. Nimepiga tu simu kama ya mwema ni imepatikana haraka.
Oh. Sasa kwa kuwa sijachukua kifaa chochote, itabidi nipige picha kwa ajili ya kutuma kwa mkubwa na niombe msaada wa gari. Tayari. Halo. Na mkuu. Nimefika eneo la tukio. Nimekagua hapa, mwili unaonyesha huna jeraha lolote isipokuwa nahitaji msaada kwa kuwa sijaugusa. Nahitaji msaada wa gari kwanza. Sawa, na kingine inaonekana hii kesi sio ndogo. Kwa hiyo inatakiwa wapatikane undercover kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Sawa mkuu. Haya. Sasa hili swala litakuwa chini ya sheria. Tunaenda kufuatilia. Tunafanya mawasiliano wenzetu kwa ajili ya uchunguzi. Wewe utakapohitajika utakuja, sawa? Tukitoka hapo tutafika kituoni tutatoa maelezo.
Fanya umsamehe shemeji yangu, najua kwamba Lama sasa hivi anateseka.
Ila nakutuma kaambia Lama mimi nampenda. Sifikiri kama nilivyokuja huku nimekuja kuolewa. Mimi kuja kwa sababu matatizo ya babu yangu. Naomba kaongee naye.
Hata Mungu akipenda tena nizikwe kesho, tutaonana tena
Sawa, mimi nimekuelewa, nitaenda kumwambia. Ngoja nikuache
nifukiwe kwa mchanga.
Sawa, karibu. Mimi nakukaribisha siku nyingine uje tena, uje unitembelee jamani. Sio kunisusa huku. Salimia Lama.
Ndio. Ikitokea mfano mzazi wako akagundua haya yote ambayo mnayafanya nyie sasa hivi, it means amfiki shule, Mnaishia kubana. Ikitokea mzazi wako kakufukuza, hapa mnalingia, mnasema shule haina muhimu kwa sababu mnaishi kwa wazazi wenu, mnakula kwa baba, mnakula kwa mama, mnakula kwa ndugu zenu yoyote.
Kwanza anashauri anapatanisha. Mlevi makini, mlevi makini,
Nyinyi mnasemaje? Mtaani kuna hela. Mfano mzuri mnamwongelea huyo Bakhresa, hajasoma.
kwanza anashauri anapatanisha.
Sawa, hajasoma, lakini kwa ulimwengu wa sasa hivi huwezi kupata kazi yoyote, labda useme uende kwenye fundi ujenzi.
Mlevi makini, mlevi makini,
Sasa hivi kuna vyuo vya ufundi ujenzi, lazima usome.
mlevi makini, mlevi makini.
Wadogo zangu, acheni na upuuzi wa kutokusoma. Elimu ni muhimu, bora upoteze muda kwenye kusoma upate hata cheti cha form 4.
Oh, ukimwona eleweki, yani kama someki, lakini ni mtu makini.
Cheti cha form 4 kuna kazi nyingi, wadogo zangu. Na washauri msione kama mimi mlevi, mimi mlevi, lakini zinachaji. Nilipenda kusoma lakini sikubahatika kusoma. Nyinyi mmepata fursa kabisa, wazazi wenu mmeona mmepiga sare nzuri.
Kwanza anashauri, anapatanisha. Mlevi makini, mlevi makini, oh, ukimwona eleweki, yani
Shemeji, samahani kwa kukusumbua kukuita eneo hili.
Ndio.
Kwanza nakushukuru kwa kupokea wito wangu na kufika hapa.
Bila samani shemeji. Kwa kuwa umeniita mimi nafikiri kutoka kuna swala lolote ambalo unahitaji labda tulizungumze. Ndio.
Nimeagiza wahudumu hapa tupatie vinywaji na shangaa mpaka sisi bado hawajafika.
Hayo ndio kawaida yao. Inabidi tukawasubiria. Mhudumu. Eh, Jo. Mbona sio kawaida yenu kuchelewa hivi?
Mimi kwanza huu uhuni, yaani sasa hivi tunayemwongelea muhuni mwenye hela, sio muhuni kuvuta bangi. Umesikia? Piga kitabu, huo ndio uhuni. Kukaa chimbo sio uhuni. Mmekuja huku mmekamatwa, au mnapenda wazazi wenu waingie jela? Manake kama mwende shule wazazi wenu watakamatwa na nyinyi hamna pakula. Pambaneni na elimu yenu, uhuni baadaye, uhuni kushika hela.
Mlevi makini, mlevi makini,
Oya.
Ndio.
Umemwelewaje huyu mzee mwanangu?
Mzee sema kalewa, yani hana matunzo, kachafuka, lakini kaongea vya maana.
makini.
Mwanangu yule kaongea ni mwanangu, maneno yamenigusa kinyama yani mwanangu.
Kwanza anashauri, anapatanisha.
Oya, tunachokifanya sio. Mimi leo sijaja na madaftari lakini mimi narudi mwanangu nyumbani, naenda kuchukua madaftari afu naingia kiskuli mwanangu.
Mlevi makini, mlevi makini,
Shemeji, mimi nimekuita hapa kwa lengo moja, kwa ajili kumwombea msamaha rafiki yangu.
ukimwona eleweki, yani kama someki, lakini ni
Shemeji, mimi nimekusikia, nimekuelewa kwa sababu mimi na wewe tunaheshimiana. Hatujawahi kuvunjiana heshima na sifikiri kama tunaweza tukavunjiana heshima. Kwa sababu najiuliza wewe umekuja kuniombea msamaha, unajua kosa gani alilonifanyia?
Kiukweli shemeji, mimi najua kosa na ndio maana nimekuja kumwombea msamaha, kwa sababu alichokitenda ni sio vizuri na sio haki kwa kukutendea wewe. Hata mimi pia nimeniuma kiukweli.
Shemeji, mimi nimekusikia, nimekuelewa. Lakini hili swala kidogo kama gumu.
Shemeji, unasema ni swala gumu kusamehe. Kiukweli shemeji, mimi hata mimi mwenyewe nilikuwa sijapendezewa. Kiukweli shemeji, yani kwa mimi yani naomba umsamehe. Kuomba shemeji, nipo chini ya miguu yako, ninakuomba kiukweli. Mimi kama shemeji yako nakuomba tu umsamehe.
Shemeji, mimi nimekuelewa. Mimi nafikiri hilo swala niachie mimi. Nitamsamehe. Lakini vinginevyo na hivyo, kwa kweli moyo wangu ulikuwa tayari umeshazima kabisa upande wake.
Yaani shemeji, sitaki kusikia kwamba unaniambia nitamsamehe.
Alichokifanya.
Yaani hapo ni bado hujamsamehe ila unasema utamsamehe.
Na kingine mimi nahitaji tu yeye mwenyewe anithibitishie kama ipo tayari kuna hilo swala. So mimi naweza nikawa wewe unaniambia kumbe yeye hakutoa ruksa yoyote au labda hakuwa na mipango yoyote ya kubadilika. Maana kikubwa mno ikiwepo ni kubadilika. Kwa upande wangu mimi nafikiri hilo sio shida sana.
Mlevi makini, mlevi makini, mlevi makini, mlevi makini, oh, Ukimwona eleweki, yani kama someki, lakini mtu makini.
Oa vipi mwanangu, na habari za kipumbavu? Mimi nakusubiri muda wote hapa mwanangu, mimi na kazi za kufanya kibao. Chapu sasa.
Kwanza anashauri, anapatanisha.
Kaika nyumbani mwanangu kutafuta msosi.
Hangaika, mimi nakusubiri muda wote hapa mwanangu, mimi nimetulia hapa, nimebunga jua kali sasa hivi.
Mlevi makini, mlevi makini,
Si unajua muda wenyewe nao ushaenda, utubadilike chapu tuingie Chandima.
Sepe basi mwanangu, tusichelewe sana.
Tuondoke sasa.
mlevi makini. Oh, mlevi makini, mlevi makini,
Unajua nini mwanangu, pale kuna muda nilipopita pale ndani ya goli pale. Kimoja ikawa kule beki hapo nila mtama pale. Nilichukia kishenzi pale mwanangu.
Sema mwanangu, wale washikaji wana sura.
mlevi makini,
Wanasema ndio hivyo tu tumewafunga.
Bwana.
mlevi makini.
Oa, si ndo muuni yenyewe ndio ule alotushawishi tunanilii kile.
Oh, ukimwona eleweki, yani kama someki,
Oa. Oa brother. Oa.
Kwa hiyo unamfuata wewe mzee?
lakini ni mtu makini.
Yule mimi lazima nikafuate kwa na mchongo naye yule pale yule.
Babu, mimi nimechoka bwana.
Kwanza anashauri,
Mimi naenda mwanangu.
Leo si mimi nilicheza beki.
anapatanisha.
Ah.
Kapige naye story bwana, mimi niko hapa nimechoka kinyama.
Mlevi makini, mlevi
Da baridi mimi naenda.
Poa poa.
Poa.
makini, mlevi makini, mlevi makini. Oh, ukimwona eleweki, yani kama someki, lakini
Oa mzee.
Kijana,
Ndio.
ni mtu
vipi?
Fresh.
Wakwambia kitu kimoja.
Naam, ndio.
makini.
Nisubirie hapa hapa nakuja.
Kwanza
Hapa.
Hapa hapa nakuja.
anashauri, anapatanisha.
Mbona kama kuna tisha sana hapa mzee?
Mzee, usiogope, nakuja hapa hapa.
Mlevi makini, mlevi makini.